Maswali yanajitokeza katika namna mbili. Kuna maswali wazi na kuna maswali funge. Nakupa mfano wa swali wazi. Usiandike matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili, alama 20. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili, alama 20. Swali hili ni swali wazi, si ndio? Kwa sababu unaweza kuandika hoja nyingi utakavyo, si ndio? Maana naita wazi. Swali lingine wazi, kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii, alama 20. Narudia tena, kuyaopoa maswali machanga kutoka kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii, alama 20. Vile hili ni swali wazi, kwa sababu unaweza kutoa hoja nyingi ufanye nini utakavyo, si ndio? Sasa kuna swali funge ambapo tulileta swali funge kwa sababu umefungwa, umebainishiwa unapaswa kutoa hoja ngapi. Kwa mfano, eleza hasara tano za miviga. Unapaswa kueleza ngapi? Tano. Utapata kuwa kanseli imekoleza ile tano, si ndio? Fafanua sifa saba za maghani. Umeambiwa tu uandike saba peke yake. Kwa hivyo lazima utoe hoja ambazo zilizotajwa peke yake. Lakini wewe sasa ni mwanafunzi mjanja, hivi ndivyo utafanya. Sasa hili swali funge utalifanya liwe kama lile wazi. Utafanya vipi? Usiandike nambari au uanze kuandika pale kirumi kwanza, kirumi cha pili, kirumi cha tatu. Utaandika kazi yako kwa aya, si ndio? Si unajua haya vile unapanga kazi yako kwa aya, si ndio? Na unahakikisha kila aya ina hoja kama ngapi? 4. Ni sawa? Usizidishe 4, ile kazi yako hiyo umejipanga vizuri. Sasa ukiandika katika haya moja unaandika hoja 4, si ataona kama ndio ya kwanza, ya pili hivyo, lakini hoja zote zitasahihishwa, si ndio? Kwa sasa lazima ujifunze kuandika kazi yako katika aya, usisahau. Kwa sababu ukiweka nambari utakuwa unaweka nambari kwa kila kitu. So, napenda wanafunzi kama wanaandika kazi yao katika nini? Aya. Kwa sababu kama umeambiwa pale katika swali funge, eleza hasara tano za miviga. Ukiandika 6, yani ile ya 6 itasahihishwa na mtu yoyote. Au ukiandika 10, yule mtahini atasahihisha za kwanza 5, si ndio? Zingine atapigia mstari. Si hujafuata maagizo, si tulizungumzia maagizo? Hapo ndio maana nakwambia hivyo. Katika kaida za maswali, tunazungumzia anza kujibu swali, usieleze swali. Anza kujibu swali mara moja, usieleze swali. Yaani katika Kiingereza kwanza ukipewa swali unaanza kulieleza kwa kifupi, kisha unaanza kujibu. Nakupa mfano swali ambalo nilikuwa nimekupa hapo awali. Matatizo mengi yanayokumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujiduga. Jadili. Nilikwambia kila swali lina kitokezo, si ndio? Na kidokezo ambalo litakupa mwongozo. Kama hapo unapaswa matatizo, unaambiwa matatizo mengi ni wahusika wamejisababishia wao wenyewe, si ndio? Yaani mwiba wamejiduga, yaani wao wenyewe ndio wamejisababishia. Kwa hivyo usianze kueleza maana ya matatizo, hapana. Unaingia moja kwa moja kuanza kufanya nini? Jibu swali, si ndio? Usianze kueleza. Vile swali la pili, angazia maudhui makuu yanayojitokeza katika Shibe na Tumaliza. Alama 20. Usianze kwanza pale kunielezea maana ya maudhui au kuelezea ule mtahini maana ya maudhui. Unaenda moja kwa moja unaanza kudondoa yale maudhui katika Shibe Inatumaliza, si ndio? Katika kaida za maswali 6 nazungumzia mtindo wa kuuliza maswali umebadilika, umebadilika kabisa. Ukiangalia vizuri karatasi ya mwaka jana ilikuwa imebadilika, wanaanza kuuliza kinyume. Kwa mfano, umezoea sasa kufunzwa kuwa onyesha ufaafu wa anwani, si unaambiwa hivyo? Onyesha ufaafu. Sasa wanaweza kuuliza onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, alama 20. Sasa katika Chozi la Heri ukiulizwa onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, unapaswa kujibu vipi? Umeambiwa machozi yote pale ni machozi ya heri, si ndio? Aha. Sasa kama ni kinyume ni machozi ya uchungu, si ndio? Hayaleti ufanisi wowote, si ndio? Kufanikiwa kwa aina yoyote, si ndio? Unaonyesha jinsi ambavyo machozi pale yanaleta nini? Uchungu, si ndio? Sasa nataka ufikirie hivyo.
Sasa maswali yale ambayo yanaletwa na kanseli yanakuja kinyume na vile tulikuwa au jinsi ambavyo ilikuwa awali. Kwa mfano, ukipewa swali kwa mifano 10, eleza upungufu wa Ridhaa, alama 10. Siku zote unaambiwa sifa za Ridhaa, hujaulizwa upungufu wake, si ndio? Unapaswa kufikiria hivi sasa, ana upungufu. Hata ni daktari mzima lakini bado anaamini na mambo ya ushirikina, si ndio? Ushirikina. Ndio maana hata ule mkewe Terry akamwambia daktari mzima, hali ulipo bado unaamini na nini? Na mambo ya ushirikina. Utegemei daktari amesomea mambo ya sayansi, si ndio? Anaamini na yale mambo. Upungufu wake wa pili ni kwa sababu hakuondoa yale majivu baada ile yake kuchomeka, si ndio? Kwa sababu tunaamini kuwa daktari anapeana ushauri na saha, si ndio? Ndiye wa kwanza anapaswa kuwa yeye ndiye mstari wa mbele kufuata. Lakini kulingana tulivyoelezwa na Mwangeka hakutoa yale, hakuondoa nini? Yale majivu, si ndio? Nitakupa upungufu mwingine wa Ridhaa wa tatu na wa mwisho. Unaona wakati ambapo alikuwa anaishi katika mtaa wa Lalahai. Alikuwa anaishi mtaa upi? Afueni, si ndio? Na kulikuwa na Shamsi. Shamsi alikuwa anaishi mtaa upi? Azikeni, si ndio? Alikuwa anatueleza kila wakati Shamsi anapita wapi? Pale, si ndio? Akielekea kule. Shamsi alikuwa ni mlevi kupindukia, si ndio? Kila wakati akiimba ile mbolezi ama zile nyimbo alikuwa anatoa dukuduku lake, si ndio? Lakini yeye ni daktari na hakumsaidia. Yeye kujaribu hata kumzu, si ndio? Hatujaonyesha kwenye kitabu. Ina maana pale ana upungufu. Sita, katika kaida za maswali nitazungumzia alama. Alama yale unapaswa kuzingatia kutoka kwa alama ambazo unapewa. Awali ukipewa swali la alama 20 ambalo ni swali la insha, ulikuwa unatakikana kutoa hoja ngapi? 10. Awali ilikuwa unapaswa kutoa hoja 10 alafu zinawekwa mara mbili na kuwa 20, si ndio? Lakini sasa nakupa uhakika kuwa alama 20 ni hoja 20. Hoja zote ziko kwenye kitabu, ziko vitabu ambavyo vimeteuliwa, vio vya riwaya, tamthilia au hadithi fupi, ziko pale zote. Kwa hivyo ukiona alama 20, hoja ni 20. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona kama hoja hujui vizuri, unaangalia neno ambalo ni muhimu pale au kidokezi. Kisha kama tuseme kwa mfano ni elimu, narudi kwenye kitabu na kisha kuwa kila kitu kimezungumziwa na husika pale kuhusu elimu, umekiandika wapi pale, si ndio? Kazi ya ule mtahini ni kufanya nini? Kusahisha. Saba, katika kaida za maswali ni kutoa ithibati. Kutoa ithibati, ithibati kwa Kiingereza unahitaji evidence. Ndio. Unatoa ithibati kutoa mifano. Mfano ndio muhimu sana, mfano. Mfano ndio muhimu sana kutoka kwenye kitabu. Usianze kunielezea au samahani, usianze kuelezea yule mtahini yaani vile mambo yanaendelea badala ya kumpa mfano. Dondoa mfano kutoka kwenye nini? Kitabu. Mifano ndio inakupa nini? Inakupa zile alama. Na hakikisha kuwa wakati unatoa mfano, mfano wako unaeleweka moja kwa moja, yani ni sahili, yani ni simple. Utapata kuwa hata ukiwa na ule mfano si lazima ueleze, si ndio? Sababu mfano ni kila kitu. Hakikisha kuwa mfano wako umejitokeza moja kwa moja, usianze kueleza kwa maneno mengi. Na nimekwambia kama ni alama 20, kila moja ni hoja moja moja. Unaanza kupeana hadithi pale, kupeana, unajua unaharibu wakati. Nitakuonyesha namna ya kufanya hivyo ndio ujikite kasi kwenye mambo yale. 8, katika kaida za maswali ni kuhusu majina ya wahusika. Majina ya wahusika. Majina ya wahusika ni muhimu sana. Kuna hoja ambazo hazitakubaliwa kama sawa kama utajikita kwenye majina ambayo yameandikwa na mwandishi. Lazima useme Subira, usiseme mamake Lime au mamake Mwanaheri. Kuna mtu atakupa hoja. Lazima umuite nani? Subira. Sema shapewa jina. Ukimwita mamake Lime hakuna mtu atakupa, au mamake Mwanaheri. Usiseme mumewe Selume, sema nani? Mumewe Selume alikuwa anaitwa nani? Mwanzi, si ndio? Ukisema mumewe Selume hakuna mtu atakupa. Vile kuna wanafunzi ambao kwa mfano katika tamthilia mtu anasema mhusika Heshima, kuna mhusika Heshima anaitwa nani? Vile kuna wanafunzi ambao kwa mfano katika tamthilia mtu anasema mhusika Heshima, kuna mhusika Heshima anaitwa nani? Heshima, si ndio? Lazima wanafunzi sijui unasahau vipi? Lazima yale maswali ambayo, yani yale majina ambayo yametumiwa Na mwandishi wa kitabu, jikite kwa yale majina ya wahusika tafadhali. Tuingie moja kwa moja katika vitabu ambavyo vimeteuliwa.